Ndio maana niliwaambia vijana kwamba ukioa kama mwanamke kazuri, muombe Mungu akupe moyo. Niliwaambia kuoa mwanamke mzuri ni sawa na kulima shamba la miwa karibu na shule ya msingi. Hivi ukilima mnaita shule gani ile ya kwanza? Nursery? Nursery school. Hii shule darasa la kwanza, la pili, la tatu, kama kule nyumbani ni primary. Kwa hiyo kuoa mwanamke mzuri ni kulima shamba la miwa karibu na primary ambayo haina fence. Hivi kinachofuata pale ni nini? Ile miwa mtakula. Ndio maana niwaambia vijana, tafuta kabinti kalikookoka ambako Yesu ni Bwana, amekatengeneza, ameweka hofu yake ndani yake. Hata kama kana sura ya tafadhali nipigie, tafadhali please call me, please call me. Lakini sura ya nini? Kwani sura utakuwa unambeba mgongoni? Lakini ako kamama kana hofu ya Mungu ndani kuliko kuolewa na kazuri akana Yesu. Mwisho unafuatilia hata message zikiingia kwenye simu, nani hu mwana hu. Unaangalia message na kwambia kifurushi bando limeisha, jiunge.